Samuel Piana kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limewataka watumiaji wa vyombo vya moto hususan waendesha bodaboda kufuata sheria za usalama barabarani pamoja na kujiepusha na matumizi mabaya ya vyombo hivyo ikiwemo kufanyia uhalifu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka. Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani DCP Mohamed Mpinga akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo ya waendesha bodaboda 1200 yalikuwa akitolewa na chuo cha ufundi polisi Kurasini, amesema kutokana na mafunzo hayo wanatarajia kuwa na mabadiliko makubwa ya utii wa sheria za usalama barabarani, lakini pia kutojihusisha na uhalifu kwa wahitimu hao.
Na hii inapelekea sisi kama jeshi la polisi kuona idadi kubwa bodaboda wanaendelea kupata elimu ya usalama barabarani, lakini swala la kuzingatia sheria. Kama unavyojua kwamba tunaelekea sikukuu za mwisho wa mwaka na wiki hii tu tunaanza siku ya Christmas, baadaye mwaka mpya. Kwa hiyo naamini kwamba kundi hili litakuwa mstari wa mbele katika kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani.
Bila wananchi halina uwezo mwingine zaidi isipokuwa kwa kushirikiana nao. Sasa watuunge mkono, lakini wanatuunga mkono namna gani? Wao wenyewe washiriki katika ulinzi. Tumehamasisha wenye viti wa mitaa na vikundi mbalimbali vya ulinzi kwenye mitaa vishiriki katika ulinzi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva amewataka waendesha bodaboda kushirikiana na jeshi la polisi katika kupiga vita wahalifu wa kutumia silaha kwa kuwabaini wahusika, lakini pia akiwashauri kujiunga na mifuko ya jamii hasa katika kipindi hiki ambacho muonekano mpya utaanza kuonekana kuanzia mwezi Januari baada ya kuweka utaratibu maalum wa kutambulika kwa kila bodaboda katika jiji la Dar es Salaam.
Huu ni mwaka tunaomaliza, tunakaribisha mwaka mpya. Nimeomba wasijihusishe kabisa kwenye masuala ya uhalifu. Uhalifu waone kwamba ni jambo baya sana kwao. Wasitumie katika kubeba majambazi, wasitumie katika kubeba uhalifu.
Kujiunga na GPF kupitia mpango wa Jikwamue Scheme, bodaboda anaweza akachukua mikopo mbalimbali ambayo inaweza ikamsaidia kupata fao la kununua bodaboda yake mwenyewe, kuweza kumiliki biashara yake mwenyewe.
Kwa mimi binafsi ninaona kabisa kuna swala kubwa na umuhimu mkubwa wa kujiunga katika mfuko huu, na ikiwezekana ningependa wanabodaboda wote waweze kujiunga katika mfuko huo, kwa sababu imeonekana ni mfuko ambao utaweza kutusaidia sana, hasa sisi tunaojishughulisha na swala hii ya kazi ya bodaboda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.